Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Wengi tunamfahamu mwanadada Aliyah amekuwa ni mtu ambaye anazua vurugu katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya penzi la Diamond Platnumz pamoja na mke wake ambaye ni Zuchu, na kitendo hiki kimekuwa kikimkwaza mwanadada huyu ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi FM ambaye anafanya kazi chini ya uongozi wa Diamond Platnumz. Licha ya kufanya kazi chini ya uongozi wa Diamond Platnumz, amekuwa ni mtu ambaye anamkubali sana Diamond Platnumz kama bosi wake, na vile vile katika upande mwingine wa mahusiano amekuwa ni mtu ambaye anajipigia upatu kwa upande wake binafsi. Siku ya leo ameamua kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na kuchochea ugomvi kati yake na mwanadada Zuchu. Siku ya leo amedhiriki na kusema kwamba yeye hawezi kuwa na mke mwenzake kama mwanadada Zuchu, na ameendelea kumchamba katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba kwa sasa hivi King'ang'a umeweza kupoteza direction, na hili limewezekana baada ya mwanadada Zuchu kupost katika mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba anadai haki zake kama mke halali wa Diamond Platnumz. Na kitendo hiki Aliyah alivyoweza kukiona tu mara moja akaweza kuenda katika mitandao ya kijamii na kuandika taarifa ambazo ni za kejeli kwa upande wa mwanadada Zuchu, kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kuweza kumkubali kama mke wa Diamond Platnumz au msaidizi wa Diamond Platnumz katika masuala ya kusimamia kazi zake. Jambo hili limeweza kuwachukiza mashabiki wa mwanadada Zuchu na kupelekea mashabiki wengi kulalamika na kucomment comment ambazo zinaonyesha mwanadada Aliyah amekuwa ni mtu ambaye anafanya vurugu katika mahusiano ya Diamond Platnumz, licha ya kujua kwamba Diamond Platnumz tayari amekwisha kuoa na mwanamke aliyemuoa ni mwanamuziki mwenzake, na hajaweza kumthamini hata kwa kiasi kidogo na hata kuheshimu kazi aliyopewa na Diamond Platnumz kama bosi wake. Mwanadada Aliyah kama tunavyomjua ni mtu ambaye amekuwa hawezi kuvumilia kuona Diamond Platnumz akiwa na mwanamke mwingine, hususan mwanadada Zuchu. Ni mmoja kati ya watu ambao hajawahi kufurahishwa nao katika mahusiano yao ya karibu. Tuachie maoni yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe na kuturn on notification.